Wamama mnapokuwa mmekaa na watoto, wababa tunapokuwa tumekaa na watoto, tunatakiwa kuwafundisha hayo ambayo Mungu anataka watoto nao wampende yeye kwa mioyo yao yote, kwa roho zao zote. Unaweza ukaangalia watoto walivyo kwamba kweli wanampenda Mungu au hawampendi Mungu. Wakati mwingine kwa tunakutana na watoto hao wadogo, unajua wakati mwingine dunia ilivyo, unatamani kama watoto wangekuwa alafu wafikie mahali fulani. Na yenyewe itatutisha sisi wazazi kama mtoto haongezeki. Unaweza ukampeleka hospitali kwamba yani mtoto tangu alipofika miaka 4 haongezeki. Unataka aongezeke, lakini huko anakoongezekea anakutana na dunia yenye mitindo ya ajabu, na shetani anatenda kazi kwa nguvu nyingi akijua ana wakati mchache. Lakini kama singekuwa hivyo, yani huwa tunakutana na yule mtoto wa mchungaji wa vijana, yule mdogo wa kiume, ukimuuliza wewe unaitwa nani, anasema mimi naitwa mtumishi. Anaitwa mtumishi. Yani safi kabisa, yani huyo, yani hata Yesu akirudi leo ni mbinguni, kwa sababu hajui mema na mabaya. Anaitwa mtumishi. Nilikuwa nikimuuliza binti yangu mdogo wa mwisho pale nyumbani, huwa namuuliza mara kwa mara, unasoma ili uwe nani? Sijawahi kupata jibu jingine la tofauti. Anasema nasoma mimi ili niwe mchungaji, kiongozi, msaidizi. Yani jibu lake ni hilo tu, nataka niwe mchungaji, kiongozi, msaidizi. Hajasema awe mchungaji msaidizi kama mimi baba yake. Yeye anataka awe kama Askofu Ruhagwe hivi. Watoto hao, maana lika hizo wao hawajui mambo mabaya. Lakini sisi wazazi tuna kazi ya kuwafundisha, na Biblia inasisitiza. Huyu ni Mungu anasema hivi, tunapokaa sasa, nyinyi wa mama mnapokaa jikoni na watoto, kama ni mabinti ni wa kiume, wafundisheni maneno ya Mungu, namna ya kumpenda huyo Mungu. Wewe ikiwa labda umekaa nyumbani mwako, ndio maagizo. Na ninaposema hivi, kila mtu anajijua kwamba hivi kweli nina bidii. Maana tuna bidii kwa mambo mengine mengi, lakini tuwaita watoto maalum ili tuwapandikize vitu vya kimungu. Sijui kabisa wewe mwenzangu unaweza kuwa shahidi, lakini huwa mimi nakumbuka kwamba wakati mwingine huwa najitoa na kana, alafu haiwe ni binti au ni kijana wa kiume, na kaa nao na kuwasomea maneno ya Mungu yanavyosema. Na wakati mwingine hizi lika zinazochipukia hizi hazipendi mikazo ya kimungu. Wakati mwingine wakuta wamenuna, hata wamenuna wanakula chakula cha kwangu nyumbani, wanakula chakula cha kwako nyumbani, wanatakiwa waambiwe tu neno la Mungu. Kama hawataki wakatafuta chakula cha kwao, wakajenge kwao, wakae. Piga Yesu makofi. Lazima waambiwe tu neno la Mungu, yani waambiwe, watake.